Tunakutana na Alex Wambugu katika bustani wa Uhuru Park jijini Nairobi, akitoa onyo ya kujitihadhari kutokana na tishio la COVID-19. Na msukumo wake kutekeleza hatua hii ikisababishwa na kile anataja ni jitihada za kupunguza vifo vya wanaofariki kutokana na janga hili tata linalozidi kuhangaisha ulimwengu. Wambugu ambaye ni mwepesi wa kutangamana nasi, pasi na tabasamu lake, ana kisa anachodai humwandama kila kukicha.
Sasa nikaamua venye tu niko off na sipendi kukaa idle, nikafanya tu kubuy hizi mask, nikamniuzie wenye hatakuwa na mask hapa Uhuru Park. Juu manake janga la corona is a dirty, corona is a dirty, evil and invisible enemy. Sasa nikasema ya kweli, Uhuru akasema corona huwezi piga na bomu, huwezi piga na panga ama machete. Sasa nikaona tu ile kitu naweza piga nayo corona hii Kenya, juu mwingine akiumia mimi nitaumia, ni hizi mask. Hata kuna wengine nimepatia sare, si lazima niuze, juu manake mimi ndio na benefit. Corona itazabaa kila mahali.
Kisa cha janga la virusi vya korona kumhangaisha kwa kupoteza alichoenzi moyoni, familia yake. Baada ya kupoteza kazi mwaka jana kutokana na janga hili, mkewe Wambugu alimtoroka pamoja na mwanawe. Na kama ilivyonakiliwa, mapenzi hayajaandikwa kwenye kitabu chochote wala mtaala wa mapenzi kuasisiwa. Ni pindi tu mja anapojitwika kapu la mapenzi, basi huhitajika kujitwika na jukumu la kuuguza penzi linaposambaratika. Swala Wambugu analikumbatia, kwani yaliyomkuta kwa sasa ni majonzi tu.
Bibi yangu tulienda naye ushago, nilitoka hapo, nilikuwa naishi Ruiru. Tukatoka naye, tukaenda nyumbani, nikauza kila kitu nilikuwa nayo kwa hao. Tukaenda nyumbani pale nifanye hustle, nikapata maisha ya ocha imekuwa ngumu. Sasa nikikaa pale, wife akaona tu sitawezana na maisha yake. Akaenda kwao ni Kiambu, akaenda akaishi huko na alikuwa mjamzito, akazalia huko. Sasa unfortunately nikasikia ameoleka na jamaa mwingine. Sasa mimi sina chaka tu, natafuta mwingine.
Hata hivyo, Alex ni miongoni mwa Wakenya milioni 17 ambao walipoteza ajira kutokana na athari za virusi vya korona. Alex anadai kuwa mkewe hakumpa nafasi ya kutafuta ajira ama kubuni njia mbadala ya kuweza kujikimu kimaisha.
Nilikuwa nafanya biashara kama sasa nafanya sales and marketing, nilikuwa na supply vitu kutoka Kariobangi. Sasa venye kazi ilienda chini na ikakuwa na competitors wengi, sasa nikaenda chini na yeye akaona tu kama nimeisha. Sasa Mungu akaniinua siku ingine nikaandikwa pale Farmers Choice. Sasa nikaona tu mahali Mungu amenitoa na nimeokoka na hubiri, kuna kanisa tumeweka for the 4 months hii. Nikaona tu acha tu nifanye kazi ya Mungu, nikamwa hapa niburudike na wengine pia.
Kwa sasa Alex amepata afueni baada ya kupata kazi ingine, huku akizidi kuchangia katika vita dhidi ya korona. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.